Shukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa, si ndio eh?
Mm.
Sio kila mtu ameweza kufika, wako walikuwa wanatamani lakini wameshindwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumepewa neema kubwa sana na Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini washukuru kwa namna ambavyo mmejiandaa vizuri kuonyesha kwamba mnaienzi na mnaitekeleza kwa vitendo siku ya wanawake duniani. Na mwaka huu halmashauri tuliamua kila kata ifanye ili tuanzie huku chini, tukija kukutana tunakuwa kama tunafanya majumuisho. Na Minga kwa kweli mmetisha. Minga mnaga jambo dogo. Nimeshakuja kwenye shughuli zenu mara nyingi, lakini kila nikija inakuwa imeshinda jana. Ya leo inakuwa nzuri na najua mtaendelea hivyo hivyo.
Amina.
Ndugu zangu, leo tuko katika kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Na sio tu kusherehekea, ni pamoja na kupima na kutathmini tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Sawa mama zangu? Kila mtu anajua tangu amezaliwa alikuwa anaona hali iliyo ikoje kwa mwanamke na sasa tunaenda tunafikia wapi, si ndio eh? Tumepiga hatua, lakini bado sana tunatakiwa kukaza buti ili tufikie lile lengo ambalo lilikusudiwa katika mkutano mkuu wa Beijing mwaka 1995. Lengo kuu lilikuwa kumuinua mwanamke kiuchumi. Uchumi huu hapa tunauona, si ndio eh?
Ndio.
Huu ni mfano wa uchumi, lakini kila mtu moja moja anajua anafanya nini kutafuta kipato, si ndio eh? Mwanamke akipata hatawanyi, si ndio eh?
Kabisa.
Mm.
Baba akipata anaweza kupotea siku mbili,
Mm.
Kabisa. Hata mwezi.
lakini mama anaenda kuzichukua zile zilizopotea siku mbili anarudisha,
Nyumbani.
Nyumbani.
haijalishi nyumba gani, lakini anazichukua anarudisha.
Nyumbani.
Umeona eh? Kwa hiyo kama mwenyekiti alivyosema, mama ni nyumba. Vyovyote vile mama akubali familia yake ikafa na njaa, familia yake ikaugua, familia yake ikakosa elimu. Na vivyo hivyo sasa, kwa moyo ule wa mwanamke kuthamini, basi tujithamini mpaka tufikie level ya juu. Tunaelewana eh? Tuna mkutano, tutaenda kuelezana zaidi, lakini sidhani kama watu wote watakwenda kwenye mkutano hapa.
Amen.
Tupeane tu ujumbe mdogo kama alivyosema katibu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwanamke shiriki uchaguzi. Mwanamke shiriki Mwanamke shiriki Na kushiriki uchaguzi sio wote hapa tushike fomu, hapana.
Uchaguzi. Uchaguzi.
Lazima wote tushiriki mchakato wa kumpata kiongozi mzuri. Tunaelewana eh? Tunakujaga kusema yule mwenyekiti hafai, yule sio balozi hafai, lakini hatushiriki uchaguzi. Tukishiriki tangu mwanzo tutampata kiongozi mzuri tunayemtaka wote. Kwa tujiandikishe wote kupiga kura, lakini wakati wa kupiga kura wote tuhakikishe tumepiga kura, utakuwa umeshiriki uchaguzi, sawa eh? Lakini ukijipima pima ukiona unafanana fanana na mimi, shika fomu. Na mimi nitafurahi kama kwanza mwenyekiti wa mtaa atakuwa mwanamke mpaka na wajumbe wake. Kwani tunashindwa? Kwani tunashindwa? Hii mwanamke si kiongozi?
Ndio.
Yaani asili ya mwanamke ni kiongozi. Ndio maana mwanamke anaweza kufanya mambo matano kwa wakati mmoja. Kweli si kweli?
Kweli.
Anamnyonyesha mtoto huku anamsuka mwenzake, huku anageuza mboga hapa, huku anawaza mtoto fulani siyamnunulia nguo. Kazi ndogo hiyo?
Kubwa.
Lakini mwanaume hawezi, akishika kalamu ni kalamu mpaka amalize. Akiwa anakula ni anakula mpaka amalize.
Amalize.
Kwa mimi na hakika wanawake tunaweza. Mimi nataka mtaa huu wa akinaona Kilonzo atanipiga, lakini ila msimwogope.
Amina.
Mwaka huu nataka mwenyekiti wa mtaa awe mwanamke na wajumbe wake wote sita. Alafu tuonyeshe jinsi wanawake wanaweza kufanya vizuri, sawa eh?
Sawa.
Si mmemwona Mama Samia? Kuna kitu amebakisha? Wale wa umri wangu si mliona enzi ya Nyerere, sio eh? Alafu mkamwona Mzee Mwinyi, si ndio? Mkamwona Mkapa, si ndio? Kikwete tumemwona, si ndio? Marehemu Magufuli tumemshuhudia, si ndio eh? Wote wamefanya vizuri, lakini mwanamke amefanya vizuri zaidi. Mliona mtu anajenga shule kama ya Imbele mwenyewe peke yake, shule imekamilika. Tulizoea kujenga madarasa eh? Tena tunachangishana eh? Akina mama oye! Yuko bosi.